Leo tupo hapa Mwalimu Julius Nyerere Leadership School, shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Kibaha, na watumishi viongozi wa RS kwa maana ya Regional Secretariat ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiambatana na viongozi wa halmashauri au manispaa za mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya jambo kubwa sana ambalo mkutano wetu, semina yetu tumeitia ni moja, kuongeza ufanisi wa watumishi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, kukuza uelewa wa baadhi ya masuala kadhaa, na ambao uelewa huu kwa sehemu kubwa tunafanyiwa mafunzo, moja na taasisi ya uongozi, lakini mbili wakufunzi ambao wanatoka kwenye vyuo mbalimbali vya Tanzania, lakini tatu na watu wengineo pia wazoefu zaidi katika masuala ya kiuongozi. Mambo kama haya mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishaelekeza muda mrefu kuhusu umuhimu wa watumishi kufanyiwa mafunzo. Na kwa mantikio ndio maana leo mkuu wa mkoa kama mwanafunzi na katibu tawala pamoja na wakuu wa wilaya zote, wakurugenzi, wakuu wa vitengo na wakuu wa idara zote za halmashauri ama manispaa za mkoa wa Dar es Salaam, tuko hapa kwa ajili ya kujengewa uwezo huo. Na tunaamini baada ya mafunzo haya sasa, moja ya jambo ambalo litafanyika yatakuwa ni yafuatayo. La kwanza, tutapanua uelewa na wigo mpana kuhusu masuala ya kiuongozi katika manispaa zetu. Lakini mbili, itakuwa ni chachu ya kukuza zaidi pia mapato ya halmashauri zetu. Lakini tatu, itakuwa ni muda mwafaka wa kuweza sasa kutafsiri ile vision ya Mheshimiwa Rais na namna ya kuiteremsha chini kwa watumishi wa chini. Lakini jambo la tatu, jambo la nne, itatusaidia kwa pamoja kuwa sasa na uelewa mpana wa namna ya kusimamia na kubuni miradi ambayo itakuwa na tija sio tu katika halmashauri, lakini zaidi hata kwa mtu mwingine ambaye si mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na jambo la tano na la muhimu, tutaiexpose zaidi Dar es Salaam katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika na hata ukanda wa dunia, ili anayeweza kuangalia, kusikiliza, anaweza kutambua moja, fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini zaidi ni maeneo gani anaweza kupata fursa kuwekeza katika maeneo hayo. Lakini jambo la tatu ni kuangalia mataifa ama watu wengine ambao wanaweza wakawa wanahitaji kuingia kwenye mahusiano ya kiudada na kaka, sister relationship, na miji kadhaa ya huko duniani. Mtakumbuka kwamba Dar es Salaam imeshasaini mikataba kadhaa. Moja mkataba wake ni kuhusiana ni kujenga mahusiano na baadhi ya mataifa na provinces zilizoko katika mji wa China, lakini mataifa mengineyo yaliyoko kwenye maeneo mengineyo. Sasa leo pia tunaangazia masuala kama haya kwa kuzitangaza fursa zetu za mkoa wa Dar es Salaam ili ziweze kuwa accessed, ziweze kujulishwa, ziweze kujulikana kwa baadhi ya watu wengine ambao wako mbali. Lakini mwisho katika yote, kikao hiki kinalenga kukuza mahusiano ya sisi watumishi wa umma. Mtumishi wa kawaida asimuogope mtumishi mwingine, lakini mtumishi mwingine asimuogope pia mtumishi wa kawaida. Kwa hiyo tunakuza mahusiano. Hayo ndio mambo machache ambayo kikao chetu cha leo kitakachochukua siku tatu tangu kilipoanza jana, leo na kesho. Hizo ndio zitakuwa main theme au center ya theme zote ambazo zitatolewa hapa Mwalimu Julius Nyerere Leadership School.
Mafunzo haya kwa kweli sisi kama wanafunzi tunadhani baada ya mafunzo tutakuwa tumejengewa uwezo wa kutosha wa namna ya kufanya maamuzi, lakini namna ambavyo tunaweza tukakaa pamoja sisi kama watumishi wa umma ili kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria bila ya kuathiri namna ya utendaji wetu.
La kwanza ni kwamba imetujengea mahusiano mazuri sana kati ya sisi wasimamizi, kwa maana wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wa mamea, kwamba kuwa karibu sana, mahusiano mazuri pamoja na wakuu wa idara na taasisi. Lakini la pili, imetujengea kutukumbushia wajibu na majukumu yetu ya kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la tatu ni kwamba imeendelea kutukumbusha wajibu na majukumu yetu ya kufanya kazi kwa pamoja kama teamwork. Hivyo mafunzo haya kwetu yamekuwa na chachu kubwa. Lakini la tatu ni kwamba ule uoga kati ya mtumishi wa ngazi za chini na mtumishi wa ngazi za juu au kiongozi unapungua, kwa sababu mnapata nafasi ya kukaa pamoja, kuzungumza na kujadili changamoto zilizokuwepo. Lakini jambo la nne ni kwamba tumeweza kutambua malengo na mpango mkubwa wa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anataka mkoa wake wa Dar es Salaam uendaje, kati yetu sisi ambao ni wasaidizi wake wa mkuu wa mkoa pamoja na timu nzima ya watendaji. Hivyo kwetu tumeona ni jambo kubwa sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Margaret Benedict Macha, mkuu wa divisheni ya elimu ya awali na msingi. Mimi katika haya mafunzo niko kwenye kundi la wakuu wa idara ambalo tunayo furaha pekee sana kuungana kwa pamoja kukaa na viongozi wetu katika ngazi ya mkoa, wilaya na hata halmashauri. Sisi kwetu sisi wakuu wa idara imekuwa ni faraja kubwa sana. Mafunzo haya ukiacha tu kwamba tunajifunza mbinu mbalimbali za uongozi, lakini mafunzo haya yametusogeza karibu na viongozi wetu. Ukiangalia kuanzia siku ya jana tumeweza kukaa kwa pamoja, kushare chakula, kunywa pamoja na kuwasiliana. Hili limetusaidia sana kusogea karibu, kuondoa ule hofu na nidhamu ya uoga na viongozi wetu. Sisi kwetu ni shukrani sana. Lakini mafunzo haya huko tunakokwenda, tunaporudi kwenye idara zetu, tunaenda kujenga mahusiano mazuri na wale tunaowasimamia, kwa sababu inawezekana kama binadamu unaweza kuona kama uko sahihi, lakini tunapopata mafunzo ya kutujengea uwezo, tunapanuka akili, uwezo wa kufikiri pamoja na uwezo wa kimawasiliano. Kwa hiyo tunaporudi kwenye idara zetu, tunaenda kusimamia wale tunaowasimamia kwa kushirikiana nao na kuwajengea uwezo na nidhamu ya kushirikiana katika utumishi wa umma.